Shirika la kutetea haki za binadam na muungano wa kitaifa wa makundi ya haki za binadam imetoa ripoti inayoonyesha kuwa maafisa wa polisi na wanajeshi nchini Kenya wanawanyanyasa wanaharakati wa mazingira katika jimbo la Lamu kutokana na kampeni yao ya kupinga ujenzi wa bandari ya Lamu, mradi wa barabara kutoka Kenya hadi Sudan Kusini na Ethiopia, na mradi wa umeme utakaozalisha makaa ambao wameutaja kuwa na madhara kwa afya na hata mazingira. Huba Abdi anaeleza zaidi.
In 2012, Kenyan authorities launched LAPSSET, an ambitious transport and infrastructure project.
Mradi huu ambao ndio kubwa zaidi katika eneo la Afrika Mashariki na Kati inalenga kujenga maeneo 32 ya kuegesha meli katika bandari ya Lamu. Ni kufuatia madhara yake ndipo wanaharakati kutoka eneo la Lamu wakaitaka serikali ya Kenya kusitisha ujenzi wa bandari hiyo na vilevile mradi wa umeme utakaozalisha makaa maarufu coal plant.
Sasa ikiwa mtatuletea miradi ambayo italeta destruction to natural resources, mtatuletea miradi ambayo kwamba itatupotezea culture yetu, wewe unatarajia ile jamii pale itaishi namna gani? So wakati tunasimama kuonyesha vilio vyetu kwa kupitia hizo challenges, ndipo pale sasa unapata shida, unakuta umeshikwa, umekuwa harassed, beaten, tear gases.
Mtafiti wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Otieno Namwaya anasema kulingana na utafiti wao ambapo ripoti kamili imetolewa leo, inaonyesha kuwa serikali ya Kenya imekuwa ikiwanyanyasa wanaharakati wa pwani na hata kuwataja kama magaidi.
Kuna hali ya uoga ambayo iko pale Lamu kwa sababu mtu akionywa mara ya kwanza, mara ya pili, akashikwa ya tatu, kuna wale wanafikiria kwamba unaweza ukapotezwa na wakasema ya kwamba wewe ni mwana Al-Shabaab.
Hindu Salim ni mmoja wa wanaharakati na anasema hawapingi mradi wowote wa serikali ya Kenya katika jimbo la Lamu, lakini wanapinga mradi ambao hauleti faida na una madhara kubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Mradi wa kwanza wa kola tutake kusikia kwa sababu tushaona zile the effect, hiyo hatutaki. Ya LAPSSET ni kukaa chini yale ambao tunataka kufanya ridhaa kwa watu wa Lamu, kwa sababu sisi tuna lack information. Hata kama huku tunapinga, tunasikia vitu kule vinaendelea. Tukikaa mara tunaona kama mijengo inaendelea, kuna vitu fulani vinaendelea bila sisi kujulishwa kitu.
Kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch, vitendo hivi vilifanyika sana kati ya mwaka 2013 na mwaka 2016, huku serikali ikichunguza na kuyasaka mashirika ya haki za kibinadamu na wanaharakati wa eneo hilo. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.